Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na somo letu la leo tunakwenda kutazama kuhusiana na ibada ya kuosha miguu au ibada ya kuoshwa miguu, uhalali wake kwa kanisa. Je, inahitajika kwa sasa au haihitajiki? Ibada ya kuoshwa miguu hii imekaaje kimaandiko? Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC lililoko jijini Mwanza. Nasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Kujiunga na huduma hii ya Ufunuo wa Imani, unaweza ukatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani kwa ajili ya kupata mafundisho yetu mengineyo. Ibada ya kuoshwa kwa miguu au kuosha miguu. Kuna ibada inaitwa ibada ya kuosha miguu. Inafanyika katika jamii ya waamini ikichombezwa kuwa na umuhimu wa kiroho katika muoshwa miguu. Hebu tuangalie andiko ambalo wafanyao ibada hii hurejea. Kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 9. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Mstari wa 9. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Kutoka katika huu mstari tunaona Yesu akiwa katika miguu ya wanafunzi wake, akiosha miguu yao. Unaweza kulitafsiri hili neno namna gani? Moja ya sheria au kanuni ya kutafsiri Biblia ni kuangalia maana ya neno lilipotajwa au kutumiwa kwa mara ya kwanza. Kutoka katika sheria hii ya kutafsiri Biblia, sheria ya kutajwa kwa mara ya kwanza, the law of first mention. Jambo hili limetajwa kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Sara aliongea na watu watatu kuhusu kuosha miguu. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 4. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Lutu naye alizungumza na malaika wawili kuhusu jambo hili. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 2. Akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke, na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Kwa hiyo katika mistari hapo juu, kuosha miguu inaweza kuonekana kama kitendo cha ukarimu katikati ya jamii ya Wayahudi. Ilikuwa pia kitu kinachohitajika kupima ukarimu wa mjane. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Naye ameshuhudiwa kwa matendo mema, ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Tukirudi kwa Yesu, huu ulikuwa ni wakati mmoja tu Yesu alipofanya hivi kwa wanafunzi wake. Hakufanya wakati mwingine wowote. Yohana sura ya 13 mstari wa 5. Kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo umakini unahitajika hapa kwa kauli ya Yesu katika Yohana sura ya 13 mstari wa 8. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Na Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Neno tawadha lilitafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki nipto lenye maana ya kutakasa. Hivyo alisema, kama nisipokutawadha au nisipokutakasa huna shirika nami. Lakini pia nabii Ezekieli naye alitaja kutakasa katika unabii wake. Kitabu cha Ezekieli sura 36 mstari wa 25 mpaka 27. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Yesu pia akasema hivyo hivyo katika Yohana sura 15 mstari wa 3, mmekuwa safi kwa neno, sio kwa kuwaosha kwa miguu yenu. Yohana sura 15 mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Hivyo kuna haja ya kuelezea kutoka katika nyaraka kitu gani Yesu alikuwa anakiongelea. Nyaraka ndio ufunuo wa majibu ya maswali yote. Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 hadi 27. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Paulo anaeleza kwamba kutakaswa ni kwa kuoshwa kwa maji katika neno. Msisitizo hapa ni kile kitu kinachoosha, the element of washing, ambacho ni neno. Inasisitiza na kuonyesha kazi au utendaji wa neno kwa mtu, ambayo ndio namna mtu anaokolewa. Warumi sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 10. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Mtu anaokolewa ambapo neno limesikiwa na limeaminiwa. Ukweli ulio wazi katika kitendo cha Yesu kwa wanafunzi ni kwamba ni yeye afanyaye utakaso. Yohana sura 14 mstari wa 16, wa 17 mpaka wa 18. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yesu ndiye pekee atoaye Roho, na Roho sasa anakaa ndani ya yaaminie. Sehemu yao au wajibu wao ilikuwa ni kupokea huko kuoshwa au kutakaswa au kutawadhwa, ambako kunaweza kuelezwa kama mtu kupokea au kuamini kile Kristo amekifanya. Hata hivyo, tendo lenyewe la kuosha miguu sio la kiroho wala ishara au alama ya kanisa au fundisho la kanisa. Yesu alitumia utamaduni au jadi yao kufikisha ujumbe kwao. Kuna jambo alitaka wajifunze. Katika maandiko, tafsiri la fungu hili la maneno inaonyesha ilikuwa ni jadi ya Kiyahudi, hivyo ina matumizi ya kijamii au kitamaduni. Hivyo tendo la kuosha miguu ilikuwa ni kufundisha huduma ya unyenyekevu na ukarimu, kama tu katika Mwanzo sura ya 19 mstari wa 2 na Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10, ambapo ndani yake kumefichika ukweli wa kutakaswa kwa Injili au kwa neno. Kwa kusema hivyo, ibada zinazofanyika leo za kuosha miguu ili kuondoa mikosi, laana au kutakasa mwamini kwa chochote hazina msingi wa kweli katika maandiko. Mwamini amekwisha kutakaswa kwa lile neno. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Na wala Yesu hakuwa anaondoa laana yoyote ya miguu kwa wanafunzi wake. Angalia kile Yesu anamwambia Petro katika Yohana sura ya 13 mstari wa 7. Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro hakuwa anajua kile Yesu anakifanya kwao. Yesu anamwambia utafahamu baadaye. Kitendo hiki kilikuwa kivuli cha kazi ambayo Yesu alikuwa anaenda kuifanya. Utakaso kwa kazi yake ya msalaba, ama kwa neno la msalaba, ambapo aaminie anaokolewa. Bila shaka iko wazi. Nitapenda kusikia toka kwako. Imeandaliwa mtumishi wa Mungu Pastor Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.